Tulikuwa tu tunapitia tu kuona ile hisia ya mwananchi ambaye tayari umeshahojiwa na Taraji. Sasa tunataka tu tuone, yani tusikie kutoka kwako. Umejisikiaje? Kuna changamoto gani? Ili mapema mapema kama kuna changamoto tuweze kuzirekebisha.
Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Fedha, Mipango, Saada Mkuya Salum amesema zoezi la sensa ya watu na makazi Zanzibar linaendelea vizuri, ambapo hadi sasa inaonyesha kuwa wananchi wamehamasika kushiriki katika zoezi hilo ili serikali kupanga mipango mbalimbali ya kimaendeleo. Amesema hayo wakati akiwatembelea makarani wa sensa katika shehia mbalimbali zinazoendelea na zoezi hilo la sensa ya watu na makazi katika mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema kuwa anaamini wananchi hao watatoa mashirikiano yao ya dhati na kuhakikisha kila mwananchi anahesabiwa.
Hii hamasa ni kubwa na wananchi wengi wameishika hii siku ya tarehe 23. Lakini naomba tu tuchukue fursa hii kuambia kwamba wananchi, hili zoezi la sensa litaendelea tena kwa siku 5 zijazo. Kwa hivyo pindipo leo wakikosa, basi makarani watapita, makarani wapo wa kutosha, watapita katika maeneo yao kwa ajili ya kuchukua hizi taarifa. Lakini vile vile ikiwa tu kwa mfano kesho ni siku ya kazi, ikiwa karani amepita nyumbani, basi tuhakikishe kwamba labda yule mkuu wa kaya atakuwa hayupo, zile taarifa zikuwepo, kwa sababu ni taarifa za jumla, wala hazina changamoto yoyote kutoa hizo taarifa. Kwa hivyo wale ambao watakuwa hawapo, wamekosa labda siku ya leo, wataendelea kesho, basi tuhakikishe kwamba mkuu wa kaya anawaacha zile taarifa ambazo karani wa sensa akija basi anazichukua na anaziingiza katika mfumo.
Aidha, Waziri Saada amewasihi makarani wa sensa kuendelea kufanya kazi zao kwa bidii sambamba na kuwataka wananchi kutoa taarifa sahihi kwa makarani hao ili serikali kupanga mipango madhubuti.
Zoezi la sensa kwa siku ya leo limekwenda kwa mafanikio makubwa sana na ufanisi ni mkubwa sana. Vijana wetu ambao wamepewa kazi hii kweli wamepikika, na kila wanapokwenda hatujapata complain yoyote kwamba wale ambao wanahesabiwa kama kumetokea kutokuelewana baina yao. Wamekuja, wamekwenda, wanaheshima, wanauliza maswali vizuri, na alhamdulillah wananchi wamepokea sana zoezi hili na wametoa mashirikiano makubwa mpaka saa hii ambapo ni saa 9 sisi tunakamilisha ziara yetu kwa siku ya leo. Tunashukuru sana wananchi kwa kuendelea kushirikiana na serikali kutoa maelezo na taarifa sahihi kwa ajili ya zoezi hili la sensa.
Akitoa shukrani kwa serikali, mwenyekiti wa bodi ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali, amesema serikali imejipanga ipasavyo kwa kuandaa mikakati madhubuti ya zoezi la sensa ya watu na makazi. Wakitoa maelezo ya zoezi hilo, wasimamizi wa sensa katika maeneo mbalimbali wamesema wananchi wameonyesha ushirikiano wa kutosha na kushiriki kamilifu katika zoezi la sensa.
Ili kwa ajili ya kuendelea kuwahoji. Nafikiria kwa spidi yetu tunayokwenda nayo tunaweza tukafikia pahali kabla ya ule muda, lakini na spidi tunasisitiza sana makarani kwamba waulize maswali kwa ufasaha ili wafahamu wale wananchi wanachoulizwa kuliko kuharakia spidi ile ikawa kubwa ikawa hawafahamu. Kwa hiyo tunaenda na spidi ya kiasi kwa siku hizi ambazo tunazo. Mheshimiwa Waziri, tuna uongozi wa shehia. Sheha wetu kwa bahati mbaya anaumwa mgonjwa. Mgonjwa, lakini yupo naibu sheha, tunazunguka naye katika harakati zetu zote. Tunashukuru kwa ushirikiano anaotupatia.
Jitahidi kutoa elimu kila leo, hata hivi sasa hivi tunapokwenda tunawapa elimu na huwa wanatusimamisha sisi wasimamizi, tunawacha makarani wafanye kazi, sisi wasimamizi ndo tunaenda tunajibu zile hoja za wananchi na kuwapa elimu juu ya hili zoezi la sensa lina ngazi ngapi na utaratibu gani tunaofuata na kila kitu. Kwa hiyo alhamdulillah mpaka sasa tunaendelea vizuri.
Nao makarani wa sensa ya watu na makazi wametoa wito kwa wananchi hao kuendelea kutoa mashirikiano ili kuhakikisha zoezi hilo linakamilika pamoja na kuelezea changamoto zilizojitokeza.
Nashukuru sana nilipofika katika eneo langu la hii Mina skuli, wameleta ushirikiano na mie, tumeshirikiana, nimewauliza maswali mwanzo mpaka mwisho na wamenijibu vizuri tu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, alhamdulillah.
Zoezi linaendaje sasa?
Zoezi linaenda vizuri, nashukuru alhamdulillah, mpaka saa hizi wako tayari, wako vizuri, wamejiandaa kwa ajili ya kuhesabiwa tu.
Labda changamoto gani ambayo umekumbana nayo katika zoezi zima la kuhesabu watu?
Changamoto niliyokutana nayo ni yule mama mmoja tu peke yake ndio alikuwa hakutaka kuhesabiwa wala hakutaka kuelewa Chochote, yani kumuelezea chochote isipokuwa ni kuondoka zake tu. Lakini bado kwangu mie haijaa changamoto, nitarejea tena kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuchukua taarifa.
Nini wito wako kwa wananchi kama hawa ambao wamejitokeza leo?
Wito wangu, naomba wazidi kutoa ushirikiano wao tu kwa chochote nitakachowauliza, wasirudi nyuma, na nishahakikishia kama vitu vyote watakavyonipa ni siri yangu mimi mwenyewe, sitotoa siri ya mtu yoyote. Kwa hiyo wajisikie wako huru kunipa taarifa zao.
Changamoto iliyojitokeza ni kwamba tiki zinajitiki nje ya ramani. Nimejaribu kuwasiliana na msimamizi kila hatua, aliniambia kuwa yeye ameshaongea nao, lakini akaniambia hilo tatizo bado uko makao makuu hawajalipatia ufumbuzi.
Wanaendelea kulifanyia kazi.
Ehe, wanaendelea kulifanyia kazi. Kwa sasa leo hii naendelea kuwasiliana naye kwa kila hali, na kila nikipata taarifa ambayo itakuwa inaenda kinyume na tulivyoambiwa, huwa nakuwa namwambia ili nijue mimi nifanye vipi au yeye ananisaidiaje kuhusiana na hili tatizo ili liweze kwenda sawa kama lilivyotarajiwa.
Wakielezea kuhusiana na zoezi la sensa ya watu na makazi katika shehia zao, masheha wa shehia zilizotembelewa walikuwa na haya kuhusiana na siku ya sensa.
Linakwenda vizuri katika shehia yangu na sijapata malalamiko yoyote wala changamoto zozote kutoka kwa watu kutoka katika watu katika shehia yangu na wafanyaji kazi wa hesabuji katika shehia yangu mimi. Na mpaka sasa nashukuru alhamdulillah, toka tumeanza zoezi basi tumekwenda vizuri. Kama ilitokezea changamoto ya mtu mmoja wawili, lakini walikuwa wanajaribu kudipu kidogo, lakini walipoona kwamba wenyewe tuko imara, basi watu wote naona wameitikia wito na hakuna wasiwasi wowote mpaka sasa hivi.
Zoezi litakwenda vizuri.
Zoezi litakwenda vizuri.
Wewe umeshahesabiwa?
Zamani mi sichelewi, mimi namba moja, mishahesabiwa.
Namba moja. Hao ambao walikuwa kuna wamebipu walikuwa wana kitu gani hasa?
Walikuwa hana chochote, lakini walikuwa, alisema mtu mmoja tu na sio wengi, kwamba alijaribu tu kufanya masahara.
Okay.
Alifanya masahara, lakini baada ya kuona kwamba sio wenyewe tuko imara, basi
Mheshimiwa Sheha anakutania nini huyo alikuwa?
anantania.
Huyo lazima alikuwa anakutania.
Alikuwa anatutania.
Haya basi tunashukuru Mheshimiwa Sheha, sisi tulikuwa tunataka tukusikie yale ambayo yanaendelea. Kama zoezi linakwenda vizuri, basi tunashukuru sana. Kama maoni yoyote unayo?
Sasa mimi maoni yangu ni kwamba tuendelee tu kuhamasisha wananchi ili wananchi waweze kufahamu zaidi, lakini sisi kwetu kisiwa chetu ni watu wanafahamu sana, kwa sababu sisi kisiwa chetu kidogo, lakini tukitizama kwenye TV sehemu za bara huko watu walikuwa wengine hawafahamu hasa hichi kitu, lakini kwa sasa inaonekana serikali imekwenda mbali zaidi kuliko ni nyuma. Kwa hivyo tunaipongeza serikali na tunaishukuru kwa kuleta swala kama hili ambalo sasa kwa maendeleo.
Kwenye
Tumejipanga, nimewapa maagizo na nimewambia makarani mimi kwenda saa zote niko hapa, pahala popote wanapopata changamoto niwepo, kwa sababu pia nimewapa na wajumbe wangu, wajumbe wa shehia ambao wote
ndio wanakwenda nao.
wanaoeleweka sana ndani ya shehia. Kwa hiyo nyumba zetu unazijua za mageti, lakini bado ukigonga watu wanatoka.
Wow.
Isipokuwa nimewaambia wanapoona changamoto yoyote, mimi nipo, sina pa kwenda.
Oh. Hujapata changamoto yoyote mpaka sasa?
Na vijana bado mpaka sasa hivi hawajanipigia simu kwamba nini wapo changamoto. Nazunguka humu ndani. Kwa hiyo moto tunaona wapo tu.
Basi.
Na hivi sasa hivi nimepita hata sokoni. Wale mle sokoni bado kuna watu wengi pia wanaulizia. Sasa wale watu wa sokoni wa sehemu mbalimbali, labda kama kuna njia nyingine na hisi hata wale watu wa sokoni wafuatwe mle ndani ya masoko. Tumetoka sasa hivi nao, tumeenda kutizama changamoto sokoni, watu pia wanasema vipi wewe, wanataka vipi?
Unataka watu basi.
Kutoka hiyo baada ya watu washajia. Sasa soko tumeenda tu kuambia wakaguzi wangu na hilo soko sehemu zetu hizi.
Oh.
Kwa hiyo naona labda serikali bado kama ile walivyopita jana usiku, sasa na huu mchana watu wengi mwa ajenda sehemu zao.
Wapite kama
Wakitoa maoni yao Kwa waziri wa fedha, wananchi kutoka maeneo ya shehia zilizotembelewa wamepongeza serikali kwa kupanga mipango madhubuti ya kuandaa zoezi hilo kwa kutumia teknolojia ya kisasa ambayo imeweza kurahisisha zoezi hilo kwa haraka, pamoja na kuwataka wananchi wengine kutoa taarifa sahihi kwa makarani ili serikali kuondoa changamoto ya ajira kwa vijana ambao ni tatizo kubwa katika nchi ya Tanzania.
Katika sensa hii kwanza tunaona jinsi gani kama serikali iweza kujiandaa kuhusiana na ile ku create awareness, kuhamasisha kwa wananchi, kwa sababu tumeona kazi mbalimbali, mabonanza, hata zile kuanza matayarisho ya mapema jinsi gani ili watu wapate uelewa kuhusiana na masuala ya sensa. Na tunashukuru kiukweli leo tumeanza rasmi zoezi letu, na hata kama sisi ambao wanufaika tunaweza tukasema wanufaika kwa sababu kama inavyosema sensa ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo kama sisi wanufaika, kiukweli makarani wanafanya kazi nzuri, wamepita katika mitaa, na kama mimi nimehojiwa na nashukuru maswali hayakuwa ni magumu kwa sababu maswali ni rahisi na kiukweli hata mtu yoyote anaweza kujibu na yakafunua, kama vile serikali inasema tufanye sensa kwa ajili ya kuleta maendeleo, kujua idadi ya vitu, kwa sababu hata yale maswali yamelenga katika maswala katika kuleta maendeleo zaidi. Kuna maswala ya kutumia teknoloji, kuna maswala kuhusiana na maswala ya kazi. Kama vijana tunajua sasa hivi kuna changamoto kubwa ya ajira, lakini tunashukuru kupitia hii sensa, nadhani katika yale maswala kiukweli kama serikali itakuwa na ile database ambayo itaona wananchi wake kama vijana wangapi labda hawana ajira, ni vipi labda maswala ya mifumo ya tehama kiasi gani kama vijana au wananchi wanatumia, wamejikita katika utumiaji wa tehama. Pia katika masuala ya uzalishaji wa umeme kulikuwa kuna masuala ya kutumia nishati mbadala. Kama serikali tunajua sasa hivi serikali yetu inataka kuingia katika masuala ya uzalishaji wa nishati mbadala kuhusiana na masuala ya umeme wa jua. Kwa hiyo kama wananchi kiukweli tumehamasika na tunashukuru kweli kile kilio chetu kama vijana, nikasema kwa upande wa vijana, zile vilio vyetu masuala ya ajira, masuala mbalimbali ya kimaendeleo, nadhani kama vijana tutakuwa ni part ya utekelezaji wa hiyo implementation ya serikali ilichoazimia katika kujua idadi ya watu na makazi zaidi, kwa sababu pia vijana tunashughulika katika masuala ya kijamii zaidi na masuala ya ajira. Kwa hiyo kuhusiana na yale masuala ya sensa jinsi gani walivyoyaweka, nadhani itakuwa ni mwarobaini wa vijana katika kushirikishwa katika utekelezaji wa masuala mbalimbali ya serikali, ikiwa pamoja na ushirikishwaji katika upatikanaji wa ajira na maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Tangu jana kunipa ile form.
Okay.
Alinipa ile form jana, na bahati nzuri ikawa mimi ndo mwanzo nafikiri kwa eneo langu.
Oh, okay.
Akaja sema, baba au kakangu, mimi wewe ndo wa mwanzo kama nilivyokuja na leo ndo alhamdulillah.
Maskini.
Kwa sababu ulikuwa mimi ni mtu wa mazoezi.
Oh, okay.
Hata watoto wangu au mke wangu alinishauri kwamba mazoezi bora leo acha uwepo.
Leo uwepo ujibu mwenyewe maswali.
Na kwa maana jana alimuuliza unakuja saa ngapi, anambia tutaanza saa 12. Kwa hivyo nilipotoka msikitini tu sikuondoka tena.
Oh, kamsubiri.
Kama dada, ingelikuwa nimeondoka tungekosana, manake saa hizi ulokuja mimi ndo tema mazo bado niko mazoezi, lakini alhamdulillah.
Oh.
Kwa hivyo tumemalizana vizuri tu.
Basi na sisi tumefurahi. Tunashukuru sana kwa kutupa feedback yako.
Karibuni sana, karibuni sana.
Waziri, labda kama ana ujumbe wowote kwa wale ambao makarani hawajapita,
Ujumbe kwa makarani ambao hawajapita, kuwa hawajapita kivipi? Maanake lazima
Bado pengine haja.
labda wajiandae vizuri, au zoezi hili shirikishi.
yani we kama alivyo kwa kweli wasiwe na hofu. Wasiwe na hofu, wajisikie kama wamezaliwa upya.
Sasa.
Wajisikie hivyo. Maana hata mimi mwenyewe pamoja na kwamba hii ni sensa ya pili, lakini hii ya leo ina ya aina yake kabisa, ukalinganisha na hiyo ya nyuma, naona kidogo alhamdulillah rabbil alamin.
Kweli ukilinganisha na
Hili jambo si la kitoto, ni jambo ambalo limetiliwa nguvu, limetiliwa mkazo. Na sensa ina maana pana sana, tuhesabiwe, tujulikane. Nikisema sensa ina maana pana, tunajua ina maana pana sana, tuhesabiwe, tujulikane idadi, na ndio ilivyo nchi yote Natakiwa watu wajulikane idadi yake. Lakini pia nipongeze kwa aliyekuja kunisajili mimi, alhamdulillah, alifundishwa akafundishika, kaja na lugha nzuri, mtu useme vizuri, kaja vizuri, kanielewesha, na tokea hapo mwanzo nilikuwa nayo ABCD ya sensa. Kwa hiyo nimepokea vizuri, kaja akauliza maswala vizuri, nashukuru alhamdulillah, na akafika kwa wakati. Kaja kama saa 2:30 hivi, saa 3 tayari nimemaliza kuhesabiwa na lakini pia niendelee kutoa wito kuwahamasisha hasa sisi wanawake, kwa sababu ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Wajitokeze sana wahesabiwe. Neno kuhesabiwa ni neno kubwa sana, na hii si jambo la kupuuza. Watokeze, si wanawake tu na wanaume kote. Sensa ni muhimu sana kwa maendeleo.
Zoezi nimelifurahia kwa sababu najua sijahesabiwa bado, na ndio maana nilikuwa nataka kutoa ile introduction yangu kwamba kwa kweli alikuja kijana hapa milango ya saa 1 kasoro, na alhamdulillah nikafurahi sana baada ya kufika hapa, lakini alikuwa na simu yake kubwa moja hivi, akasema ile ramani haisomi vizuri.
Bado
Kwa hiyo basi akakaa kidogo, akatoka akaenda kwa sheha, kuna vijana wake au bosi wake hapo, akamweleza na tatizo 1 2 3. Lakini kwa bahati akaja kijana wake akamwambia, nyumba hii haimo katika nyumba zako, kwa hiyo yako wewe unaanza hii kwenda huko.
Okay.
Kwa hiyo mimi kidogo nikanyong'onyea, kwa sababu nilikuwa nahitaji nihesabiwe mapema ili niendelee na shughuli zangu, lakini kwa bahati hiyo mpaka muda huu sijaipata hiyo bahati.
Sawa sawa. Hajatokea bado.
Na nikasikia labda yeye akasema kwamba kuna zoni inakwenda hivi, sijui, lakini hilo ndio ambalo nipeni mpaka muda huu, kiasi ya kwamba shauku yangu ya kutaka kuhesabiwa imekuwa kidogo, kuona nimeshafika nusu hii kidogo kidogo naona ugumu.
Hapana, watakuja. No, wanakuja.
Hilo moja. Lakini pili, nimependa swala la sensa. Kama mimi nimependa sana na serikali ninaipongeza kwa hili.
Yaani furaha nilionayo kwa mfano sina mfano tuseme, nimeshukuru, yani nimeshukuru sana tu. Ehe, nimeshukuru, nimehesabiwa pamoja na familia yangu, mume wangu, yani tumejisikia vyote kwa wote kwa pamoja yani.
Nyote. Na karani alipokuwa anakuuliza maswali hakukuwa na usumbufu wowote?
Hakuna sa. Ehe, yani katuhoji maswali pale kwa utulivu. Ehe, hakuwa na tatizo lolote, hakuna tatizo lolote.
Hakuwa na tatizo. Kaingia vizuri.
Kaingia vizuri, tumemkaribisha na sie vizuri. Ehe, hakujawa hata na tatizo lolote hasa.
Kwa sababu ni katika taratibu zetu za serikali. Kwa hiyo ni muhimu, kuna mambo mengi yatatusaidia katika maisha yetu, yatakuwa ni wepesi. Ni wajibu wa serikali kujua idadi ya wananchi wake.
Alhamdulillah, nashukuru sensa ndio vizuri, alhamdulillah, hawana tabu walo kuja kwenye sensa na hoja vizuri, nashukuru alhamdulillah, na tuko pamoja na nyinyi mpaka sasa, nashukuru alhamdulillah, tuko sawa na nyinyi.
Kweli makarani wa sensa alikuja na akatuuliza maswala, yalikuwa ni rahisi, alafu tulipa ushirikiano vizuri tu, tuliweza kujieleza, akachukua vizuri maelezo yetu. Pia tunashukuru tumemaliza salama.
Sensa ya watu na makazi ni moja ya zoezi muhimu kwa wananchi, ambapo zoezi hilo limeanza rasmi jana usiku wa saa 6:01 na kuendelea sehemu mbalimbali katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sensa kwa maendeleo, sasa tunahesabiwa. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.